Asubuhi imepambazuka na jua lake zuri kabisa. Tupo na kaka wa Feisal ndani ya Soni kuja kujadili yale ya kimichezo, hususani kubwa kuhusu mdogo wake Feisal Salum, hatima haijajulikana, na yeye mwenyewe ameweza kuandika posti juzi, licha ya kocha Florent Ibenge kutua ndani ya kikosi cha Azam, lakini wengine wakina Rami Kilawi wapi wapi, lakini namba 6 hiyo Feisal Salum namba na ni mchezaji wa taifa wa Tanzania, haijajulikana kwamba hata salia Azam au wataondoka, lakini posti yake ya mwisho imedhihirisha zaidi kwamba hatoendelea tena kucheza ndani ya kikosi cha Azam. Kaka, mambo vipi?
Bana safi, alhamdulillah, kheri.
Heli kabisa, mambo yanaenda,
Nashukuru Mungu. Alhamdulillah.
naona unakula upepo wa bahari.
Yeah, nakula upepo wa bahari, sio jua pwani pwani. Lazima ule upepo wa bahari, lazima ule vitu vizuri ndo. Sawa.
Naam. Kuna taarifa nyingi tumezungumza kuhusu kuwaniwa kwa Feisal Salum hususan Simba na Yanga, na tumeona Fabrice Ngoma ameweza kuondoka ambaye mwenye jezi namba 6 pale Simba, lakini pia huku kwa upande wa Yanga namba 6 haijapata mlisi, na wanakuambia mlisi wao anakuja, haijajulikana nani, lakini wenyewe wanakuambia ni surprise. Lakini macho ya wengi yamegota kwa Feisal Salum kwa sababu hamna kiungo yoyote ambaye wanamuania zaidi ya huyo. Nataka uniambie kuondoka kwa Fabrice Ngoma, lakini pia Yanga kunadi kwamba huyu atakuwa atarudi tena kama mlisi wetu, ni kipi kipo sahihi katika hivi?
Unajua hivi vitu watu wengi wanaviweka kwa tathmini tofauti tofauti kutokana na ule ueledi wao ambao wa kufikiria na kujua kwamba ni kitu gani ambacho wao wanafanyaje wanakiongea. Lakini kiukweli tu ni wakuambie kwamba Feisal Salum ni wingi wanamuongelea hususan hao Yanga. Na kipindi cha sakata lake, kipindi cha nyuma kile kama unakumbuka, kilileta sitofahamu nyingi sana na dhihaki nyingi sana kutoka kwake yeye, na mashabiki wakasema kwamba hata ukiondoka wewe timu inafanya vizuri. Yeah, it's okay, timu imefanya vizuri na wamekuwa mabingwa, lakini Feisal Salum akaenda Azam FC katumikia mkataba wake. Na leo hii Simba Sports Club walimfuata wakaona huduma yake ni nzuri, kutokana na hakuna timu isiyotaka kucheza na mchezaji kama Feisal Salum, kwa sababu ni mchezaji mzuri, ni kiungo mzuri, na kwa mifumo au kocha yule Fadlurahman David alihitaji sana uwepo wa Feisal Salum, lakini akawashawishi mabosi wakaingia maongezi na Feisal Salum, mkataba wale wakasaini kwa kumchukua kiungo Feisal Salum, na kutokana na hizo issue ambazo zinazoendelea sasa hivi za kumpromote au mashabiki wa Yanga na propaganda yao kusema kwamba Feisal Salum anarudi Young Africa, hiyo ni ndoto alinacha, kwa sababu wale ni watu wa propaganda, walishasema mara nyingi, hata kipindi kwa Chama yuko Simba walishasema maneno hayo mara nyingi, na kipindi hichi cha Feisal Salum yuko Azam FC wameongea maneno mengi kwamba wanataka kumrudisha Young Africa, na kwa sababu kama unavyosema kwamba namba 6 kule haina mrithi huko Young Africa, si ndio? Lakini kwa nikija kwenye kesi ya Fabrice Luamba Ngoma, Fabrice Luamba Ngoma mkataba wake umeisha, na ukiangalia ni age go, na ukiangalia ni mchezaji ambaye ana talent nzuri, lakini kuna muda lazima tuendane na wakati. Mpira sasa hivi unahitaji vijana, mpira sasa hivi unahitaji pumzi na upambanaji mwingi. Fabrice Ngoma kwa hatua yake aliyofikia sasa hivi sio mtu tena wa kucompete na vijana, kutokana na talent anayo, iko vizuri, lakini kuna muda age ile mwili nini, akili inataka mwili hautaki. Kwa hiyo Simba walimalizana naye vizuri na namba 6 imebaki free. Na nilikwambia Feisal Salum akija Simba Sports Club lazima atakabidhiwa jezi ya namba ngapi? Namba 6. Ulinioji kwa nini atakabidhiwa jezi namba 6 Fabrice Luamba Ngoma yupo? Naambia tusubiri tu, time ikifika utajua kwamba kwa nini ile namba 6 atapewa kabidhiwa vipi. Nadhani sasa hivi umeamini kwamba Fabrice Luamba Ngoma anaondoka, namba 6 inakuja kwa Feisal Salum Feitoto ndio ataishikilia ile namba 6. Na nikija kwa upande wa Azam FC ni kwamba wamesajili sawa Lameck Lawi, Ibenge wamemsajili na wao wanamtaka na katika masharti ambayo Ibenge aliyatoa ni kwamba anamhitaji Feisal Salum, lakini nilishaisema kwamba Azam FC ni timu ambayo fan base yake ni ndogo. Alafu ukiangalia pia kwa upande mwingine ni kwamba si timu ambayo ina ile competition yake au ile competition yake effort ni ndogo ukilinganisha na timu nyingine, kwa sababu haiko na ile vibe au haiko na ile hype kwamba tunahitaji makombe au tunahitaji nini. The same ukiangalia kwa kipindi hichi cha sasa hivi haja ambulia hata kombe moja. Umeona? Hata pia mashindano yoyote kufika hatua za mbali. Unaweza kusema sawa, mtu anaweza kajaji Simba imefika hatua gani, lakini Simba imefika hatua nzuri. Imecheza fainali kwa CAF Confederation Cup, imekuwa nafasi ya pili. Umeona, inacheza pia nusu fainali ya CRDB Confederation Cup. Umeona? Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ni kwamba kuna ambition fulani walitarajia kuifika, alafu ni timu ambayo inatengeneza kikosi. Koko Feisal amekaa takriban misimu miwili pale Azam, lakini kile kitu ambacho alichokitarajia bado akafanyaje? Hakukipata. Kwa hiyo ndo ile chachu imempelekea yeye aweze kufanyaje kutoka Azam FC kutafuta changamoto nyingine na kucheza CAF Champions League, kwa sababu ana ambition kubwa nyingi za kuweza kumfanikisha yeye aweze kufikia au kucheza makombe ambayo anatarajia na kuonekana katika bara la Afrika.
Ndio. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba suluhisho hili la yote kwamba Feisal atakuja kuwa Simba, lakini sio katika upande wa Yanga. Yaani Yanga wasahau kuhusu hivyo, waache propaganda zao.
So Feisal atakuja kuwa Simba. Feisal ni Simba sasa hivi. Ni swala la muda la kutambulishwa. Wao Yanga wanaichukulia hii kama propaganda. Unajua wale ni watu wa propaganda na ni watu wa kuzusha vitu. Kwa hiyo ile kitu wanaichukulia kwamba wana public ili watu waingie mkenge tu, lakini nikwambie tu surprise watazifanya kwa watu wengine, labda kuna mchezaji mwingine ambao anamsajili, lakini si Feisal Salum Feitoto. Feisal Salum amesaini mkataba awali na Simba Sports Club. Ni swala la muda kufika tukumalizana mkataba ule wenyewe ambao bosi mwenyewe atakaa chini wakubaliane mambo mengine ambayo anawatakiwa, alafu then end of the day atambulishwe, either anaweza kawa ni Simba Day au inaweza kawa hata hizi siku za kawaida ambazo zinazoendelea. Kwa hiyo hicho ni kitu halisi na ni kitu nini. Alafu niwaambie tu, endapo Yanga nini Feisal Salum aki saini Yanga Africa, mimi sitaongelea mpira tena. Na waahidi hicho kitu.
Unasema?
Sitaongelea mpira tena kama Feisal Salum ataenda Young Africa.
Okay.
Lakini kama Feisal Salum ataenda Simba Sports Club, nadhani nyinyi mashabiki mtakuja kusubscribe hii Sony TV na kulikes nyingi, kwa sababu ni kitu ambacho tunafanyaje, tunakiongelea ni cha kweli. Na ni kama unakumbuka last, yani previous days ile wakati wa nyuma niliongelea swala la Feisal Salum kwenda Azam. Ilikuwa kipindi kile kuna competition kubwa sana, kuna obstacles hapa na pale kuhusu timu ya Young Africa. Lakini watu walidhi yake walitukana, haendi kokote, haendi nini. Nikamwambia tu ipo siku ikija ikitambulika ndo mtajua kwamba anaenda Azam FC au haendi. Lakini tunashukuru alhamdulillah, alienda, alitoka Young akaenda wapi? Azam FC, na watu wakaamini. Sasa na hili pia nawaambia, anatoka Azam FC anaenda nini? Simba Sports Club, tena kwa mkataba wake miaka hiyo.
Mitatu.
Yeah.
Itakuwa imeisha hiyo.
Mkataba miaka mitatu, ana katika kipengele pia cha mkataba wake, contract yake na ina sehemu kama assist zile, ina upande wa magoli pia, ana ofa za nini, nyumba za kifahari na magari, na pia ana nini, atakatiwa ticket au visa kwenda kutembelea ni katika hii dunia, kutaja nchi yote anayotaka kwenda kutembelea kulabata. Yule bwana ataenda kipindi hichi cha pre-season, na kama muamini tu mtashangaa tu jamaa anapanda pipa anaenda zake pre-season, anaenda kulabata, then mtakuja kuniamini kwamba huyu jamaa amesema au hajasema.
Okay. Sawa, sasa kaka, kutokana na migogoro ambayo inaendelea katika timu ya Simba, kidogo watu imewaletea sitofahamu na wengine wanasema kwamba mawazo yamebadilika ya mdogo wako kuona kwamba Simba uongozi wake unalegalega, una wachezaji wazuri lakini effort yao ndogo kwa ajili ya kuwahimiza na spirit ya kupambana hususan kwenye bonus ambao wanalalamika hazijalipwa. Ndio maana wanakuambia Feisal amegeuza njia, anaamua bora arudi alipotoka, kule ni pazuri zaidi kuliko huku sasa hivi anapotaka kwenda.
Huko huko ambapo wanaposema kwamba Feisal ni pazuri zaidi kuliko anapokwenda. Yeye alilalamika kuhusu swala la kula ugali na sukari na kuto kumpatiliza, alafu kuto kujua thamani yake.
Leo hii iweje timu hiyo iwe ina thamani au ina pesa ambao wao wanaosema kwamba ina pesa nyingi kushinda Simba Sports Club? Afu timu hiyo hiyo huwa inakuaga na competition kubwa nini hii tuseme magombano kubwa kuhusu wachezaji na kulipwa pesa zao. Changamoto sana kuna changamoto sana, watu wanapelekwa mpaka mafifa. Sikuwahi kusikia Simba kama amepelekwa FIFA au wapi huko kuhusu masuala ya madai ya nini ya wachezaji, lakini hiyo timu inaongoza kwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo sidhani kwamba akakaa akafikiria kwamba eti mimi niende Young Africa kwa sababu hawana mzozo au hawana mgogoro wote wa nini. Hicho kitu sio cha kweli. Alafu nikija kwenye upande wa Simba, Yanga kuchukua kombe mara 4 mfululizo si kitu cha ajabu, kwa sababu Simba alishachukua kombe mara 8 mfululizo kuanzia mwaka 2000 kama unakumbuka, kama sio 2000, 2002 mpaka 2010.
Mara tano.
Mara 8 mfululizo. Fuata hiyo rekodi, nyinyi mnatafuta. Fuata rekodi hiyo. Simba alichukua kombe mara 8 mfululizo. Mara 8 mfululizo 2002 kama sio na 2 na 10 na 2000 au mpaka 2010. Alichukua mara 8 mfululizo. Kwa hiyo vitu vya kawaida, kama Yanga ameweza kuchukua mara 4 na Simba alichukua mara 4. Kwa hiyo vile vitu ni kawaida. Na uongozi inafika time hamna mtu atakayekaa kwenye uongozi muda wote. Kuna muda uongozi watu wataondoka, watakuja wengine. Kwa hiyo ni kwamba ni swala la muda tu linapita. Wewe unazungumzia Simba Sports Club. Arsenal hajachukua nini kikombe cha Premier tangu sio ni wadogo. Nakumbuka last time ni 2006 kama sijakosea. 2006 2004 ambao wanachukua kombe unbeaten mpaka leo. Just imagine miaka mingapi imepita? Almost 22 years, ndio. Sasa iweje ya Simba 4 years ambayo hiyo 4 years Yanga walistruggle na hakupata kombe, lakini uongozi ulipo change na ukubadilishwa. Kwa hiyo kuna vitu lazima vikae, watu wanaongea. Kama sasa hivi Simba wamekaa kwenye bodi, wamekaa na bosi, waangalie zile changamoto zote na vitu vyote ambavyo vinaweza kufanyaje kusaidia Simba Sports Club ikaenda hatua. Kwa hiyo huwa mchezaji anavutiwa na project ya timu. Wanaweza kawa Feisal wamemfuata, wakadiscuss, wakaangalia project ya timu ikoje, ukakuta Feisal Salum amevutiwa na ile project ya timu, Fadlu David kaeka project hii. Ukiangalia Fadlu David ana msimu mmoja, lakini timu ilikuwa inacheza vizuri na ina possess vizuri na imefika mbali katika mashindano. Kwa hiyo hicho kitu sio cha kusema kwamba Feisal Salum kimtoe atoke nini asema aterminate kule Simba aende kwenda Yanga kufanya kusaini contract mpya.
Kwa hiyo hitimisho la hili kwamba Feisal lazima tu atarudi mikono ya Simba.
So atarudi mikono ya Simba.
Au atarudi Yanga.
Feisal ni mali ya hawezi kwenda kumfuata engineer. Ile ni mali ya Simba na ataenda kucheza Simba. Yanga ameshacheza, hakupata mafanikio hayo ambayo unahitaji. Simba leo watoto wadogo akina Chasambi wana medali za nini? Wakina Chasambi wamecheza nini final ya CAF Confederation Cup. Ni kwamba ni Simba. Alafu Simba ni title ambayo kila mwaka, kila time ya mashindano lazima yeye afanyaje, acheze. Kwamba yule ukizungumzia CAF Champions League ni Simba atacheza na atafika hatua robo finali. Hiyo ni surely. Kama kiingia CAF Confederation Cup, hiyo ni kawaida, lazima afike hatua hizo. Kwa sasa sisi tunaingia CAF Champions League msimu ujao, tunahitaji wachezaji wakubwa na tunahitaji wachezaji ambao wataweza kufanikisha kuifikisha Simba mbali. Ndio unakuta wanasajiliwa kina Feisal Salum na kuna mashine nyingine pia zinakuja. Kwa hiyo it's all about ile ni project of nini kocha Fadlu David Rahman amepresent vipi kwa Feisal Salum na amevutiwa nao vipi ili aweze kujiunga na hii timu ya Simba Sports Club.
Okay. Sawa sawa. Bwana, wanasoni wamekukubali sana na wamekuelewa kuhusu hilo swala. Vipi matarajio yako sasa? Matarajio ya kijana wako iko vipi? Maana tumesikia sasa hivi kidogo hayupo, yupo nyumbani au ndo hivyo kashapelekwa kula bata kidogo.
Matarajio ni makubwa. Niwaambie tu kwamba waepuke na hizo propaganda za watu wengi wanazoongea kuhusu wao kwenda Yanga au yeye kwenda Yanga. Yaani maneno tu, ni maneno ya watu, lakini kiukweli tu ni kwamba Feisal Salum ni mali ya Simba, na namshauri pia anapotakapofanya Simba a prove wrong wale ambao wanaosema kwamba hawezi kufanya kitu, sababu atafika. Na imani na yule mtu, kwa sababu yule mtu mimi namwamini ni jembe, na yule mtu kokote anapofika yeye huwa anachafua afu angalie, alafu nyota yake ni kubwa sana.
Huwezi kuiangusha nyota ya mtu kama yule, sababu ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu kishamwambia, yani kishasema ni kwamba huyu mtu awe star ni star. Kwa hiyo yule akifika Simba na vile anavyofanya atafanya mara mbili yake, na kutokana na Simba vibe na mashabiki wa Simba walimpenda tangu yuko Yanga, walimpenda alivyokuja Azam, nashukuru kwa hilo. Kwa hiyo kijana yeye aende kufanya kazi, awa prove wrong, end of the day Mungu aweza kumpa mkono akaenda hata hiyo nini ambition yake kwenda kucheza soka la nje akaenda.
Okay.
Yeah.
Sawa bwana, ni maneno ya kaka wa Feisal akimaliza kama hivyo, nadhani utakuwa umemwelewa zaidi kuhusu swala zima la Feisal kwenda Simba na Yanga, ameliweka sawa. Baki na majibu yako, nataka nione comment nyingi katika ukurasa wetu, utakuwa umetisha zaidi.